Ni kwamba kwenye swala zima la malezi huwezi kuseparate, kutenganisha malezi na upendo, kwa sababu msingi mmojawapo mkubwa sana wa malezi ni swala la upendo. Hapa upendo ninamaanisha mzazi kumpenda mtoto, mzazi kumpenda mtoto. Huu ni msingi mkubwa mno, kwa sababu mwanadamu alitengenezwa kujisikia salama sana anapokuwepo kwenye mazingira ya upendo. Anajisikia salama sana anapokuwepo kwenye mazingira ya upendo, na kwa hivyo haya mawili hatuwezi kuyatenganisha. Lakini changamoto inakuja kwenye tafasiri zetu za upendo. Hapa ndio mgogoro unaanza, hapo ndio sarakasi zinaanza, kwamba kila mmoja ana namna yake ya kutafasiri upendo. Na mara nyingi sana ukitaka uchanganyikiwe, wewe katika kundi kama hili waulize kila mmoja akwambie nini maana ya upendo. In fact utarealize hata wengine hawajui maana ya upendo, ila wanasema nampenda sana. Lakini kumuuliza nini maana ya upendo, hajui, ila anaamini kwamba anapenda, kwa sababu kuna confusion kubwa sana kwenye issue ya upendo. Na mtoto anapokuwa mdogo hajui chochote kuhusu hiki kitu, okay? Though tunatarajia mzazi ampende mtoto, lakini je, ni sahihi mtoto kutarajia kupendwa? That's the question. Okay? Wewe unatakiwa kufanya wajibu wako wa kumpenda mtoto, lakini inapotokea mtoto akafika kwenye point akatengenezewa matarajio ya kwamba anapaswa apendwe, maanake tayari upendo umeanza kugeuka kuwa mtego wa kuharibu maisha ya mtu, kwa sababu lazima tutenganishe wajibu wa mzazi na mindset ya mtoto kutarajia vitu fulani. Mtoto hatakiwi kutarajia kupendwa, lakini anatakiwa apendwe. Kwa lazima umpende bila kumtazamisha au kumtarajisha kupendwa, kwa sababu hayo matarajio ya upendo atakayoyatengeneza yatakuja kumletea shida huko mbeleni anapokwenda. Sijui kama mnaelewa vizuri. Mgogoro mkubwa inapokuja swala la upendo, sio yule anayependa. Mgogoro mkubwa huwa unaanziwa pale ambapo yule anayependwa anatengeneza matarajio ya kupendwa. Narudia, mgogoro wa upendo huwa unaanzia pale ambapo anayependwa anatengeneza matarajio ya kupendwa, ambayo matarajio hayo ya kupendwa yanamfanya atengeneze vigezo vyake vya namna anavyopaswa kupendwa, badala ya kumpatia nafasi anayempenda ampende kwa namna yake. Na watoto wanapozaliwaga huwa hawana chochote wanachokitarajia. Mapicha picha yetu sasa, harakati zetu sasa, namna tunavyowapenda watoto wetu, wakati mwingine inafika wakati tunawatengenezea matarajio, kwa sababu tumepandikiza tafasiri zetu kwao na zinafanya wawe na uwezo wa kusema hivi napendwa, hivi sipendwi, hivi napendwa, hivi sipendwi kivile, hivi. Umeelewa hizo? Sasa hizo zinamfanya mwanao awe so predictable kwenye maisha, kwa sababu anaweza akachezewa na mtu yoyote, kwa sababu tayari ana orodha ya do's and don'ts kwa habari ya upendo. Sasa labda tuanze katika hali ya kawaida. Nini maana ya upendo? Tuanzie hapo ili angalau tupeane changamoto sisi kwa sisi. Okay? Nini maana ya upendo? Tunapozungumzia upendo, maana ya upendo ni hisia chanya anazokuwa nazo mtu. Hisia chanya, hisia chanya anazokuwa nazo mtu dhidi ya mtu mwingine zinazoendana na msukumo wa kutamani Msukumo wa kutamani maisha ya yule anayempenda yawe bora kuliko alivyo wakati anakutana naye. Hisia chanya, hapa nazungumzia kumfurahia mtu, kumwamini mtu, kumfurahia, kumwamini, kumkubali. Hizi ndio hisia chanya. Okay? Unamfurahia mtu, unamwamini mtu, unamkubali mtu. Okay? Lakini hizi hisia chanya hazitoshi. Lazima hizi hisia chanya, ili upendo uwe upendo, lazima hisia chanya ziendane na msukumo wa kutamani maisha ya yule mtu yawe bora, yule mtu awe bora kuliko ulivyomkuta. Hauwezi kuzungumzia upendo ikiwa in your mind, kwenye fahamu zako au fikra zako, hauna picha ya unatamani mtu huyo maisha yake yaboreke kiasi gani. Kwa hivyo ukichukua hisia chanya ukajumlisha na huu msukumo, utagundua ya kwamba upendo it's never about wewe unataka nini, lakini it's about unataka nini kitokee kwa yule unayempenda. Na kwenye msukumo wa kumfanya maisha ya huyo mtu yawe bora, maana yake huko ndani unazungumzia kumkosoa, si ndio? Kumkosoa, kumfundisha, na wakati mwingine hata kumwacha aende mbali na wewe ukigundua ya kwamba huna uwezo wa kusaidia maisha yake yawe bora. In fact, upendo unaweza kukufanya ukamwacha mtu unayempenda aende mbali na wewe kwa sababu umegundua huna uwezo wa kuongeza chochote cha thamani kwenye maisha ya yule mtu. Kwa hiyo hakunaga swala la yani nampenda siwezi kuishi bila yeye. Ah, huo sio upendo. Hizo ni sarakasi zingine hizo. Yaani kusema unampenda mtu na huwezi kuishi bila yeye, hapo umpendi. Hizo ni sarakasi. Ni kwamba wewe una kaubinafsi kako na una benefit kwa huyo mtu, ila unatudanganyishia kwamba unampenda, lakini actually unataka yule akupende. Ndio maana wanasema huwezi kuishi bila yeye. Upendo unakusukuma wakati mwingine kumwacha mtu aende mbali na wewe baada ya kugundua ya kwamba I don't have what it takes to improve this person's life. Haiwezekani ukasema unampenda mtu to the point ambao huwezi kumkosoa kwa upendo, of course. Huwezi kumrekebisha kwa upendo. Huwezi kumshauri kwa upendo. Huwezi hata kumwadhibu wakati mwingine kwa upendo, kwa sababu msukumo wa kufanya maisha yake kuwa bora wakati mwingine inalazimisha kumpush kufanya vitu ambavyo itafanya awe uncomfortable, kwamba sasa mwisho wa siku we blaza, we ni mzembe, wewe ni mzembe, wewe ni mvivu, tunafanyaje? Tunakupunguzia incentive na privilege, njaa ikunyoshe ili uvivu uondoke. Na huo ni upendo. Yaani upendo ni kuhakikisha kuna wakati mwingine unamnyima mtu, huku ndani unaumia, lakini unasema kwa sababu ninampenda inabidi nimnyime hiki kitu, kwa sababu upendo sio kumfanya mtu awe too comfortable. Ukimfanya mtu awe too comfortable haumpendi, unamharibu, because hawezi kuwa comfortable, hawezi kufanikiwa na kuwa bora kuliko alivyo kwa kuwa too comfortable. Sisi wote tunajua miongoni mwa watu ambao walitufanya tuwe bora ni wale waliotukera, waliotukwaza, waliotuchallenge, waliotuuzi. Kuna wengine walianzisha biashara baada ya kufukuzwa kazi. Zile zile roho za kukataliwa ndio zile zile roho zilitufanikisha. Sasa tuna Huwa tunadhani kwa kumfanyia mtu maisha yake yawe very comfortable, maana yake ndio tunampenda. No. No. Kwenye upendo kuna ukali, sio ukorofi, ukali. Lakini ukali wenye upendo ndani mwake, ukali wenye positive feeling. Sio ukali wa kutokumfurahia mtu, sio ukali wa kutokumwamini mtu, sio ukali wa kutokumkubali mtu. Yaani sikukubali, sikuamini, sikufurahii. Kama haya matatu yamekosekana, maanake hakuna upendo, si ndio? Kuna wale watu unakuta ana trust issues, yani hakuaminiki. Yaani hakuaminiki. Hiyo biashara huwezi, hiyo huwezi. Si ndio eh? Hiyo huwezi. Eh? Wale wengine yani wewe utakuwa tu unanisaliti. Yaani haiwezekani. Yaani unakuwa na mtu ambaye kukuamini ni tatizo kwenye kila kitu. Yaani hakuaminiki uwezo wako kabisa. Kukufurahia, hakufurahia, ni siku zote anakutoa kasoro. Yaani siku zote atatafuta kitu gani ambacho kina kasoro kuhusu wewe. The moment unakuwa na mtu ambaye hakufurahii vile ulivyo, sio anataka kukubadilisha, anakufurahia kwanza. Yaani upendo unaanzia kwenye kumfurahia mtu kwanza vile alivyo, then tunaanza safari ya kumboresha kutokea hapo. Hasa unakuta mtu kukufurahia ulivyo, no. Kukupokea na kukukubali kama ulivyo, no. Kukuamini, no. Alafu huko bisa, ananipenda, yani ananipenda sana. Kwa nini? Kuna namna ananipa special treat. Yani alinipeleka outing, akaninunulia na zawadi. No, anakuamini. Hello? Anakuamini. Kama hakuamini, there's no love. Mwingine anaweza kana anakuamini, anakukubali, anakufurahia, lakini ana msukumo wa ndani wa kutamani every single day maisha yako yawe bora zaidi. Mwingine anaweza akakuspoil, akakupatia kila kitu, lakini akawa anakushut down. Anakushut down. Kila kitu unapata. Unataka nini? Gari hilo hapo. Mafuta yamejazwa. Nyumba haina shida. Kingamuzi just say anything but sit there. Kaa hapo. Kwa wengine, yani ananipenda sana. Haina shida. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukitakapoanza kupoteana katikati ya kila kitu, wakati sisi wa huku nje tunakutamani, yani jamani, yani ana maisha, ila wewe uko ndani. Wewe uko ndani. Wewe uko ndani unasema Mungu natokaje hapa? Na wakati mwingine tunakushangaa like seriously? Maana sisi maisha unayoishi ndio our dream life. Unatuangaza dream what? Ah, wewe hamjajua. Kwa nini? Kwa sababu alikupa kila kitu lakini alikuzika mahali akakufunga. Upendo ni kwa habari ya kumwacha mtu awe na mbawa zake afly. Kwamba badala ya kunitumia rasilimali zako kuniweka mahali na kunifungia, what about kutumia rasilimali zako kunifanya niwe na mabawa ili niweze kupaa mwenyewe? Kwa sababu kila mwanadamu alipewa room ya kuishi, sio room ya kukaa mahali na kufungiwa. Akifungiwa anakuwa shut down. Sasa tafasiri zetu za upendo zinatuletea shida, kwa sababu wakati mwingine tunakutana aidha na watu ambao hawana positive emotions, hawana hisia chanya na sisi, na wala hawana msukumo wa sisi kuwa bora kuliko tulivyo. Lakini kwa sababu tulipotoka tuliaminishwa kupendwa ni kufanyiwa kile na kufanyiwa kile na kupewa kile na kupelekwa pale na kufanyiwa hiki na hivi, kwa sababu tuna hiyo nadharia ya upendo ni nini, we don't look at this. Kwa tunajikuta tunakaa mahali alafu hatuna uhakika hivi tunapendwa au hatupendwi. Ukiangalia kwa engo fulani unaona kama unapendwa, ukiangalia kwa engo fulani unaona kama upendwi. The next big thing ni kwamba unakuwa confused.